Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Maskini katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo nimshukuru shekhe wetu wa mkoa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mwanza. Sasa inadhihirisha kwamba imekuwa ndio mbadala wa Muslim East Africa Muslim Welfare Society. Niwaombe tu jumuiya zote na taasisi zote ambazo nazisimamia mkoa wa Mwanza kumuunga kwa vitendo shekhe wetu Sheikh Hassan Kabeke, lakini pia niwaombe maustadhi na maamiri wote wa taasisi, bahati nzuri nawaona hapa, tukiamka usiku katika kiamu laili tusisahau kumwombea shekhe wetu. Shekhe wetu anafanya kazi kubwa, na kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minin. Kwa hiyo tujiweke katika kundi la waumini ili yale yanayofanywa na shekhe wetu tuyaone. Shekhe wetu, tunakuahidi Baraza Kuu tuko na wewe bega kwa bega, na bahati nzuri awamu hii na ziara katika taasisi zote, hili nitalifikisha, lakini pia na wenyewe wanafahamu na waona kwa wingi wako hapa, na iwe ni mkono kwa mkono hadi peponi, hakuna kulala. Ukiona Waislamu ni maskini, kuna chanzo na sababu, lakini vyanzo vikubwa mali zetu hazitumiki kwetu sisi. Kwa hiyo uamsho huu wa shekhe wetu na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kila mtu anatakiwa aunge mkono, kwa sababu tukipata mali zetu basi tutasoma vizuri, tutasomesha watoto vizuri, kila kitu kitaenda vizuri, vituo vya afya vitamalizika, high school zitajengwa, vyuo vitajengwa. Kwa hiyo tuzidishe dua, tuzidishe umoja na mshikamano katika mkoa wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam, kina baba na kina mama ambao mmehudhuria leo katika jambo hili zuri la dua. Awali ya yote, kwa niaba ya Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania JUKUSUTA, niseme kwanza kabisa nawapongeza vyombo vya haki, mahakama kutenda haki na kuwapatia haki wenye kuhusika na haki yao. Katika jambo hili wametuonyesha kwamba wao ni watu wa haki kweli, na sisi tumekubali hilo. Lakini jambo la pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa subira na uvumilivu. Taarifa inaonyesha kwamba kesi BAKWATA wameshinda tangu mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3. Lakini leo 2023 mwezi wa 6 tena ndiyo BAKWATA wamekuja kutuonyesha kiwanja chetu ambacho tumepewa na mahakama.
Sallu ala rasulillah.
Maana yake ndani ya mwaka mzima hawa BAKWATA aidha walikuwa bado wana mazungumzo mazuri ya ndani kwa ndani na wale washindani wetu ambao sisi tuliwashinda kesi, lakini inawezekana mazungumzo yale ima hayakufanikiwa au yalifanikiwa kwa namna moja au nyingine. Maana yake ni kwamba hawa BAKWATA kama wasingekuwa watu wa amani na subira kwa muda mrefu huu wa kushinda kesi, wangekwisha tuita hapa katika kiwanja hichi mapema. Lakini utaona kabisa ni mwaka mzima tangu ushindi umepatikana na leo ndio wametuita Waislamu tuje tushuhudie kiwanja chetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jambo hili zuri. Tunawaombeni Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila la kheri, na hii mmetuonyesha, kwa sababu nyinyi BAKWATA ndio taasisi kubwa ya taasisi zote Tanzania. Maana yake sisi wengine tulioko chini kama taasisi tunatakiwa kuiga kutoka kwenu mazuri haya. Tuwe wavumilivu katika mambo yetu na tusiende papara katika mambo. Tuende taratibu mpaka pale inapobidi kuchukua maamuzi. Baada ya kuyasema haya machache, niwashukuru sana Kwa niaba ya JUKUSUTA nasema asanteni sana, Mungu akubarikieni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania, kwa kifupi JUKUSUTA, makao makuu yake yako Mwanza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Othman Hussein Othman Kibonga, ni shekhe wa wilaya ya Misungwi kwa Jumuiya ya Istiqama Sunna wal Jamaa Tanzania. Awali shekhe wangu kaka yangu Sheikh Hassan Musa Kabeke, ili jambo la kushukuru hamjaliasisi nyinyi wala hamjalibuni nyinyi, bali ni utaratibu wa Allah ambaye amesema yoyote mwenye kunishukuru basi nitamzidishia. Namuomba Allah kuzidishieni mazuri katika haya. Jambo la pili ni kuweza kuonyeshwa mambo ambayo yaliyopo hapa. Hili lililopo hapa ni la sisi Waislamu, ni la kwetu Waislamu, na katika kufa yale maswali sita hatutaulizwa taasisi, bali tutaulizwa dini yetu. Ndio maana huwa ninasikitika kuona Waislamu tunagombana kwa ajili ya mataasisi badala kuwa pamoja. Allah amesema waatasimu bihablillahi jamia, shikamaneni ninyi katika kamba moja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoja wenu. Ndugu zangu, nimalizie kusema Jamaatur Rahma. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sawia Muridi Kadiria wajiandae.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Qal Abu Darda radiyallahu anhu ta'ala, utlubu al-ilm fa in ajaztum fahubbu ahlahu wa in ajaztum fala tubghiduhum. Nimeanza na maneno ya Abu Darda asema, wapendeni wanawachuoni, tafuteni elimu, lakini bi yake wapendeni wana wa vyuoni. Mkishindwa kabisa basi msiwachukie.
Naam, naam.
Shekhe wetu wa mkoa anafanya mambo makubwa. Sasa umeshindwa basi usimchukie. Lakini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ta'ala mara moja alikiwa na swali msikitini. Mmoja ya watu alikuwa amekaa pembeni, alipomaliza kuswali akamwambia, ajalta ya amira almu'minin, kwamba umeswali haraka haraka. Omar akamwambia, swalaitu salatan ma salla abuka, nimeswali swala ambayo baba yako hakuwahi kuiswali. Leo shekhe wetu wa mkoa, toka tunaishi hapa tulikuwa hatujapaswa kuona tukio kama hili. Amefanya tukio ambalo baba zetu, babu zetu hawakulifanza. Basi twapaswa kumpongeza mheshimiwa shekhe wa mkoa. Amu kwa kumalizia kabisa, siku ya Ijumaa kesho kutwa, maana yake tutakuwa tuna tukio kubwa kama walimu wa madrasa wa mkoa wa Mwanza. Tutakuwa tuna dua kubwa ya walimu wa madrasa itafanyika pale msikiti wa Nuru Muhammad Nyamazobe, na hii ni katika kule kudumisha umoja, kutambuana, kuendelea kumuunga mkono shekhe wetu wa mkoa. Tunaendelea kuombelea dua taifa letu Tanzania, lakini kuliombea dua Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini na kuiombea dua taasisi ya Umoja wa Walimu wa Madrasa. Na sasa tunawaalika walimu wote wa mkoa wa Mwanza kujiunga katika taasisi ya Umoja wa Walimu ambayo mlezi wake ni shekhe wetu wa mkoa. Kwa hiyo walimu wote wa madrasa, waumini wote, mabibi kwa mabwana, munakaribishwa. Muda wa dua hiyo itakuwa ni baada ya sala ya asili, itafanyika pale Nyamazobe ni Nyegezi. Pale ukifika pale ukisema nakwenda Masjid Nur Muhammad Nyamazobe watakupeleka, basi mnakaribisha nyote. Kwa niaba ya walimu wa madrasa naomba kuwakilisha ila liqa ila wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Abdul Qadir. Abdul Qadir. Naam.
Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, wale waliotangulia na mpaka kufikia kijiti alichokishika Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan bin Musa Hanzuruni Kabeke, na leo tumevuna matunda ya juhudi zao. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini mwisho mimi nizungumze tu kwamba leo Waislamu tuliohudhuria hapa tumeambiwa mali hii ni mali ya Waislamu wote bila kujali taasisi. Basi liwe darsa kwetu, tuondoke hapa tumesoma kwamba kumbe usimamizi wa chombo cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chombo hiki kinalea mali zote za Waislamu, zinakuwa katika mikono salama. Niwaombe sana kwa funzo hili la eneo hili, wale viongozi wa misikiti na mali za misikiti waridhie kufanya usajili na BAKWATA iwe ndiyo yenye kulinda mali hizo kwa maslahi ya Waislamu wote.
Allahu akbar.
Hebu tazama, kama ingekuwa mali hii iko kwenye taasisi ya mmoja kama taasisi yangu mimi, alafu imehodhiwa kwa mazingira hayo na BAKWATA wewe huikubali, hutoe ushirikiano, hiyo mali yako ingerejea vipi? Kwa hiyo hili darsa niwaombe sana taasisi zote kuhakikisha zinafanya jambo zuri la usajili ambalo BAKWATA watakuwa wakitetea mali hizo kwa niaba ya Waislamu kwa maana ya taasisi zote za Tanzania. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndiyo BAKWATA tunayoitaka sisi watu wa Sunna. Badilika, ondoa mazoea, tumalizie, jitambue.
Jitambue.
Sasa BAKWATA hii ndio tunayohitaji katika mkoa wa Mwanza.
Mashaallah.
Allah wabariki, Allah mbariki shekhe wa mkoa, Allah mbariki shekhe wetu Mufti, Sheikh Abubakar Zubeir.
Amin.
Sisi tunawapongeza, tuko pamoja kwa kila kitu. Mimi ninaitwa Abdul Fattah Ahmad Kagimbo, ni mwakilishi wa msikiti wa Ijumaa Mwanza. Allah wabariki wote waliohudhuria inshallah.
Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi pongezi zangu nilishazitoa. Pongezi zangu nilishazitoa baada ya dua, nikampongeza shekhe kwa vitendo. Ila na matatu tu ya kusema. La kwanza, wazungu wanasema every you finish line is the beginning of the new length. Pale unapomalizia kupiga mstari ndiyo mwanzo wa kupiga mistari mingine. Hii ni literature, maneno ya literature haya fasihi, ya kwamba tumemaliza kesi, kinachofuata sasa hili eneo ni letu, tuonyeshe kwa vitendo baada ya hapa ya kwamba letu, kwa kupiga uzio wa BAKWATA. Lakini hizi bendera zote nazoziona zitaondoka, tuweke bendera ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania zizunguruke hili eneo. Siku moja wakati nasoma, mwalimu wangu alikuwa na mashaka, ananiuliza, hivi Rajabu, mambo ya bendera haya yapo katika dini? Nikamjibu katika tarehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, sa'u'ti ar-raya rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbunahu, ntampa bendera ya vita aende kupambana mtu ambaye anawapenda Mwenyezi Mungu na mtume, na Mungu na mtume wanampenda mtu huyo. Kwa hiyo ushahidi wa mabendera upo. Kwa hiyo nakuomba shekhe, baada ya hapa tuweke bendera zetu alama ya ushindi. Lakini pia nukta ya pili wanasema wala tara al-a'da'u qattu dhulla fa inna shamatata al-a'da'i bala'u. Maneno ya Imam Shafi anasema wala usimchukulie adui poa, msemo wa vijana, usimuone huyu adui mliyepambana naye kwenye kesi ni dhalili mkamrudisha tena kwenye mazungumzo. La hasha, pigeni mwingi wenyewe.
Tusimame wenyewe, BAKWATA ina watu hapa. Nikikaa katika kwenye hichi kiwanja, kushoto kwangu kuna rasilimali fedha hizi. Mara moja baada ya kesi hawa waitwe, wapewe utaratibu, kwa sababu wako kwenye eneo letu, wapewe utaratibu wa malipo. Bosi wao kuanzia sasa hivi ni BAKWATA, mikataba ipelekwe BAKWATA. Na hawa ambao watakaotaka kupatumia hapa, tunapiga uzio, waje kwenye ofisi yako ya mkoa shekhe, hawa watu wa daladala waombe, kwa sababu Sayyiduna Umar Karam radhiyallahu anhu anasema izzu dunya bil mali wa izzu al-akhirah bi salihil a'mal. Yoyote anayetaka kutafuta nguvu duniani, aonekane anapawa duniani, basi ajijuhudishe katika kuitafuta pesa, kwa sababu pesa ndiyo nguvu ya dunia baada ya utawala. Kwa hiyo hii ni nguvu yetu, hadha izzuna ya Sheikh, hii ni nguvu yetu. Kwa hiyo tuishike kwa magego. Yaani baada ya hapa mimi nilikuwa natamani unapigwa uzio, hamna kinachoingia, mabendera yanasimamishwa hapo ya ushindi, anayetaka akufate mkoani. Na hawa waliopo waandike barua watufate, wako kwetu. Lakini la mwisho la kumalizia ya kwamba kama nilivyosema, tuko wengi, nyinyi akidi itawatosheleza. Nilikuwa nawaombea walimu wa madrasa kwa sababu na mimi pia nilipita huko. Tuweke vile vistemp, watu wanaochukua ushuru, tuchukue ushuru shekhe, uandikwe BAKWATA. Na ili zoezi walimu wa madrasa waje hapa, kwa sababu asubuhi hawana kazi, watoto wako shuleni, wachukue chukue hizi alfu alfu 2000, baada ya hapo wakuletee. Na hapo kwenye choo shekhe, weka utaratibu kwetu hapo baba. Hiyo imeisha, tunaanza upya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.